Shemwake.
Ah, fresh inakuwaje?
Fresh, shikamoo.
Baba. Kwani umetoka wapi?
Nitoka hapo kwa rafiki yangu.
Ah, kweli. Nani mke wangu yuko wapi?
Mke wako?
Kwani hujui?
Kuna mke wako hapa?
Kwani hujui?
Hayupo, yupo kijiweni huko.
Sawa. Sasa akanishtulie basi.
Shemwake nenda, mimi nenda kanikanika homework sasa hivi.
Ah, mara moja tu rafiki yangu naye bwana.
Shemwake mimi najua nachelewa.
Mimi najua kwamba una kazi lakini mara moja sio kesi, mimi nakusikilizia hapa. Wewe halo mama. Shikamoo. Ah, sawa nakuja sasa hivi.
Pambe?
Da, hii yenyewe kabisa. Sema nini?
Mm.
Nimefurahishwa sana na huduma yako.
Kweli?
Yeah.
Wala usijali, hapa ndo kwa Reina bwana. Unafikiri huduma hizi utazipata wapi hapa kijijini? Lazima ufike kwa watu kama sisi.
Na mimi nimekubali, ndio maana nikaja hapa.
Umeona? Ah, maliza mwaya.
Na leo ungeniambia nini?
Mm.
Kingiwaka.
Ah.
Ungenivuruga kinoma.
Ngoja niongee na mdogo wangu. Eh, kwa nini mdogo wangu?
Shemwake amekuja, amesema ana shida na wewe.
Ah, jamani naye atakunivurusha ndege wangu. Sasa sikia, wewe nenda. Ukifika pale mwambie dada sijamkuta. Ushaelewa? Yeye akisikia hivyo tu mwenyewe ataondoka. Sawa? Mimi nina kazi.
Sawa, lakini usichelewe kurudi, maana njaa inaniuma.
Sielewi.
Sasa sipodeka kwako nikadeka wapi? Si ipo umekata. Alafu Mateso, nikuulize kitu. Hivi tutaishi hivi hadi lini? Kwa sababu siku zinazidi kwenda na maisha yanazidi kwenda mbele.
Mimi nimechoka kila siku kutoroka nyumbani kuja kwako. Yaani na mtaani wanavyotuona hivyo, wanatufikiria vibaya. Mimi nilikuwa nataka tufunge ndoa haraka.
Si kibaya hicho ulichokisema, lakini nimekwambia nipe muda. Swala lako nalifanyia kazi. Hata angekuwa mwanamke mwingine, angekuwa natamani hivyo ambavyo natamani wewe. Lakini swala halijafikia wakati. Likifikia wakati kila kitu kitakuwa sawa.
Mateso. Kila siku unaniambia nisubiri, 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 nazidi kusubiri. Nachoka eti. Yaani kila ninapomwona mtu yupo katika familia yake na ndoa yake, na mimi natamani kuwa hivyo.
Najua itakuwa inakuuma. Sawa. Lakini wewe mwenyewe swala unalijua la kiuchumi sasa hivi unakopa na uchumi wangu umeyumba. Mwaka huu nimeangukia kuwa katika kilimo. Na nilitegemea kwamba nikifanikiwa ndo nitafanya hilo swala, lakini imekuwa tofauti. Sasa ningefanyaje?
Hata kama mimi sijakupendea yaani vitu vyako vyovyote, ni upendo wako tu, nahitaji kuishi na wewe. Sasa kwa nini unakuwa mgumu au tuko wengi?
Nadhani kunielewa nilivyokuelewesha. Jaribu kuwa na subra. Ustahimilivu unahitajika. Kila kitu kina wakati wake. Usikasirike bwana.
Nimechoka bwana.
Ndio saizi?
Safi, mambo.
Poa.
Nahitaji huduma.
Huu sio muda wa kazi.
Nimekwambia nahitaji huduma.
Nimekuelewa, ila nakwambia pia huu sio muda wa kazi. Asubuhi yote hii
Sikia nikwambie. Leo kuanzia asubuhi mpaka jioni nahitaji unihudumie mimi tu. Sitaki kinyagolapa yoyote umhudumie hapa. Kwani unahitaji shilingi ngapi?
nataka shilingi ngapi? Wewe una hela kunipa mimi?
Yaani mgodi umedondokea kwako leo.
Aya, nipe 15,000. Zote zangu hizo? Sijali.
Hivi yaani mpaka hapa washafeli. Hii ni dhahiri kabisa wamefeli. Hawawezi kuniroga. Hawawezi kuniroga hata kidogo. Mimi sirogeki. Waulize walishindwa wazee na wazee. Itakuwa wao. Na alitaka kujaribu. Hii ni dhahiri kabisa amefeli. Hawezi kuniroga hata kidogo. Upumbavu wenu pumbavu tu.
Na hii nazi yenu.
Wapi?
Yaani mimi sijui hata wanadamu wananitafuta nini. Kwani mimi wananitafuta nini? Na nini mimi? Na nini kikubwa mno mpaka watu wananitafuta?
Taratibu kwanza hilo pale.
Yaani sikiliza nikwambie. Nimetoka pale home, nimekuta mazingira hata siyaelewi. Yaani nimekuta minazinazi imevunjwa, miudi, nimekuta miunga kibao. Sasa mimi wananitafuta nini? Mimi wanachonitaka nini mpaka nifanye mambo hayo? Sasa hapa sasa hivi naelekea kwa mjumbe.
Sikiliza. Kwa mjumbe wako unaenda kufanya nini? Wewe kwani tatizo ulijui?
Tatizo nini?
Unapenda kutembea na vitoto vidogo. Sikiliza nikwambie. Alofanya hivyo ni Sada.
Sada. Sada yeye huyu.
Huyo huyo.
Huyu huyu Sada.
Huyo huyo.
Angalia show.
Hi, wewe.
Yaani atanielewa kwa mazingira niliokuta nyumbani, atanielewa.
Yaani sijui kama utamkuta huko. Sijui kama utamkuta.
Atanielewa. Achana na mimi, subiri.
Usinitaje tu. Nyo. Mimi ndo wetu na bado.
We kijana, kwa nini unanibia?
Mama, ni njaa tu, nisamee.
Nikusamee nini na wewe umekuja kunibia?
Mama, nisamee, ni njaa hii tu.
Ah, chukua uende.
Hakikisha umo ubakishe hata serusi. Maana usije ukabakisha unga wangu ukampelekea demu wako.
Usiwaze bwana, unga utaupata kama ulivyo.
We, niache mambo yangu vipi?
Yaani ondoa shaka, sawa?
Alafu jana nilisikia marafiki wawili wamegombana. Hebu niambie. Maana nasikia jana marafiki wawili wamegombana. Mlikuwa mnagombana?
Achana na hizo habari basi na wewe.
Haya.
Mbona unaitoa kwa shingo upande kweli?
Hamna.
Abu sikia basi. Baadaye utakuja nyumbani.
Yaani hilo ndo tatizo lako. Unapenda vitu vizuri lakini kugharamia huwezi.
Wewe njoo utafurahi, usiwaze kuhusu kugharamia tu. Najua shida yako si hela.
Tatizo sio kuja. Tatizo nataka unizingatie. Maana wewe yani unapenda mteremko.
Au nikurudishie kabisa ili ujue kwamba nitakuzingatia fresh. Fresh, usiwaze kila kitu nini good.
Sasa kama ndio hivyo basi hela yangu si unipe.
Sasa hii ishafika, achana naye.
Unaona mambo yako. Yaani mimi baadaye nitakuja.
Ofisi.
Ila naomba unizingatie kweli.
Poa, usiwaze.
Alafu utaniambia mlikuwa mnagombea nini?
Yaani wewe king'ang'anizi sana, ukiwa unataka jambo lako, yaani mpaka lifanyikiwe.
Mimi ndo wetu.
Hamna shida, njoo nitakwambia. Sawa?
Sawa.
Hamna noma.
Baadaye.
Maumivu ya mapenzi naogopa sana, hata wivu ninao, kwani sindano ya chuma.
Nakupenda Mateso.
Penda sana Mwaija.
Wewe unasemaga hivyo hivyo, lakini ukianza visa. Haya.
Sasa labda utaka nisemaje?
Hamna, ni vitu tu vya kawaida ukiniambia nakuelewa mpenzi wangu. Nakupenda mateso.
Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kutenganisha mimi na wewe kabisa yani.
Kweli. Haya, alafu mbona unapenda ni cheki kucha zinavyokaa chafu?
Hili si jukumu lako lakini
Ni jukumu langu ndio siku nikiwa sipo.
sasa si mpaka hapo wewe upo.
Acha kudeka. Napenda kudeka tu.
Sasa nisipodeka kwako nkadeke kwa nani?
Sawa, ni chumba basi.
Umeanza.
Ni busu.
Bwana, kila siku tupo wote mambo kubusubusuana bwana.
Sasa si nimekumisi.
Sijali bwana, vitu vingi.
Kwa hiyo hutaki?
Sio kwamba sitaki.
Haya, kama hutaki, mimi na enjoy tuko na wewe.
Mimi zaidi.
Haya bwana baba.
Na leo mnywe kwa amani, maana mkipigana hapo ataondoka na mtu na mipanga mpaka kwao.
Rahisi hivyo.
Haya.
Nani wa kupigwa?
Sio hapo.
Nani wa kupigwa?
Nyie wote.
Kuna hapa. Ah, kuna.
Hamna wa kupigwa.
Haya.
Hebu nifanyie mpango wa fegi mbili kwanza.
Na vesaji. Ndugu yangu leo umepoa.
Hamna kitu. Ndivyo vilivyo maisha magumu. Halo, togo la Msindima. Tana za mtoto. Oh, safi.
Rudi kwanza. Rudi, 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 rudi huko kwanza. Rudi. Unataka nini hapa? Nini unachotaka hapa kwangu? Sikuhitaji tena. Na wala sihitaji kukuona hapa kwangu. Sitaki tena, sitaki, sitaki na nishakwambia sitaki. Kwa nini unielewi? Tena umekuja na nazi ili unimalize tena leo.
Hapana mpenzi wangu Juma, nimekuja tuyamalize.
Mimi Juma, nimalize tena na wewe mchawi mkubwa uliyetaka kuniua. Na laiti kama ungefanikiwa kuniroga, ningefariki. Ungekuja kumuomba msamaha nani?
Hapana mpenzi wangu Juma, wewe mwenyewe unajua mimi nawe tumetoka wapi. Umenifanyia mangapi Juma? Nimekukuta na rafiki yangu, lakini yote mimi nimeyaflash. Mbona unanifanyia hivyo?
Haijalishi, na sio kunikuta naye, na ndio nitamuoa kabisa.
Unasemaje?
Sio kunikuta naye, namuoa kabisa.
Eh?
Ndio.
Usifanye hivyo, mimi na mimba yako.
Unasemaje?
Mimi na mimba yako.
Mimba yangu mimi?
Ndiyo.
Yaani wewe una mimba yangu mimi? Sikiliza. Mimi siwezi kuzaa na familia ya kichawi hata siku moja. Nazaa mtoto aina gani? Naleta duniani mtoto aina gani? Si hata hii dunia itanisuta mimi. Mimi sizai na mchawi hata siku moja.
Nisamehe mpenzi wangu.
Sizai na wewe. Na sina mtoto na wala sina mimba na wewe. Nasikiliza, tafuta kwa kuipeleka. Na nimeshakwambia ondoka. Ondoka.
Mimi siwezi kuondoka, kaka atanipiga. Siwezi kuondoka, mimi kakangu atanipiga.
Sihitaji kukuona. Sikiliza, unaniletea maswala kakako, sikiliza wewe.
Juma, usifanye hivyo Juma, mpenzi wangu.
Sikiliza wewe. Usiniletee mambo yako ya kichawi hapa.
Hivi wewe unanichukuliaje? Unanichukuliaje mimi? Eh? Unaletea dharau, si ndio? Wewe. Mimi nimekutuma umechukua muda gani? Eh?
Changanya akili. Usinichanganye akili. Kwanza nyoosha mwenyewe.
Sele.
Nyoosha mwenyewe.
Sele.
Mjumbe niache. Nikiwa kwenye mambo yangu mjumbe, samahani sana na kuheshimu, najua tunaheshimiana. Mtoto mimi ananiletea dharau ujue. Afu dharau mimi sipendi. Wewe unataka unisumbue akili yangu mimi? Ongoza, sogea.
Sele. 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 Sele.
Mjumbe, tuheshimiane. Napokuwa nafanya jambo langu mimi sitaki mtu yote aliingilie, sawa? Samahani. Samahani sana. Na kuheshimu na tunaheshimiana.
Sele, unajua maana ya heshima? Sasa hii ndio heshima unayoonyesha hapa. Kwanza mimi ni mjumbe, hilo unalijua. Lakini sitoshe mimi na wewe sisi ni familia. Kijiji kizima hiki tunaheshimiana. Shida nini huyu mtoto wa kike? Eh? Hivi unamdhalilisha dada yako huyu.
Umeona huyu mbwa? Huyu mbwa ananiletea dharau sana huyu. Afu mtoto mdogo kama huyu mimi sitaki aniletee dharau hata siku moja. Kwa nini ananiletea dharau? Mimi nimemtuma huyu akaniletee nazi. Toka nilivyomtuma ndio sasa hivi anarudi nyumbani. Ungekuwa wewe mjumbe wewe ungeweza. Huyu ananiletea dharau mimi huyu. Mimi niletewa dharau kweli na mtoto mdogo kama huyu?
Nisikilize Sele. Sisi tumeambiwa hao wanawake tuishi nao kwa wema.
Sio kwa huyu, sio kwa huyu mtoto, huyu kashanitia sana hasara huyu mbwa huyu.
Ngoja basi mimi labda nikwambie hivi. Hili swala si swala dogo kama ambavyo unavyolichukulia, sawa? Nadhani linahitaji namna nyingine ya kuliongelea, sivyo hivyo ambavyo unataka. Nilikuwa na shauri. Twende nini nyumbani kwanza, tukaliongea hili swala, alafu tutapata suluhisho lililokuwa sahihi kabisa kuliko hivi ambavyo unataka kufanya. Sawa?
Mjumbe, wewe unajua huyu mtoto, mimi nimeachiwa mtoto akiwa mdogo.
Najua.
Unajua nimemlea vipi kwa tabu. Kwa hiyo anavyokuwa ananisumbua, mimi nasikia uchungu sana, alafu kutokana na mtu ambaye yuko naye hapo alipo na ujauzito ujue wa yule mpumbavu. Mimba nalea mimi. Mjumbe, mtoto huyu
Sasa sikia Sele.
nalipa hasira ujue.
Hatutaki tufikie huko, nisikilize Sele.
Kwa sababu nakuheshimu wewe. Utaenda kumalizana naye nyumbani. Twende.
Twende, usiwe na wasiwasi. Hebu lete panga.
Tangulia.
Hebu lete panga. Sawa, twende.
Upuuzi.
Si zinatosha?
Asante sana.
Haina shida. Lakini si zinatosha?
Zinatosha, yani hapo bado kunifungia tuondoke. Ila kabla hatujaondoka,
Nini?
hujaniambia siku ile ulivyoenda kwa kina Sada ilikuwaje?
Juzi. Sawa. Juzi bwana. Yaani unajua pale nakuona nilikuwa sijielewi kabisa. Yaani pale nilikuwa nishapagawa kwa vile nilivyovikuta nyumbani. Lakini achana na juzi. Leo sasa asubuhi natoka tu ndani nakutana na yule dogo.
Imetokea nini?
Kwanza nikamwambia stop hapo hapo. Yaani hapo hapo funga breki zako. Funga breki za miguu hapo hapo. Akasimama. Nikamwambia umekuja kunimaliza tena leo au ndo umeniletea vipya? Sasa sikiliza, mimi huwezi kuniroga kwa taarifa yako. Huwezi kuniroga. Kwanza kitovu changu kilikuzikiwa na mamangu ukijui. Kwa yale niliyoyaona, yule kweli ni mchawi.
Umeamini?
Yaani hapo nimeamini kabisa na sina sababu ya kupinga. Sema kwanza leo pale akanyagi, kwa sababu biti niliyompa hawezi kukanyaga hata kidogo. Na mimi na yule tena, yani ndio ilikuwa mwanzo na mwisho ile juzi. Basi kabisa, sitaki hata kumuona tena.
Sema vizuri hivyo ambavyo umesha mwenyewe umejionea. Yaani yule, yaani hata sio kukaa naye karibu. Ukimwona anatokea kule wewe unapita huku. Ukimwona anatokea huku wewe unapita huku.
Na kwa biti ile kashanielewa. Kwa biti ile nilompa, yani mwenyewe ungekuwepo mwenyewe ungeona kweli mimi mwamba.
Yaani umenifurahisha sana.
Nimemkataa, yani nimemkataa ile kisawasawa. Na kama kweli atakanyaga pale, basi lile jini.
Halo, sikiliza nikwambie. Yaani kuanzia hivi leo yule mtoto yule, huo moto uliomwashia mdogo, mwashie moto kiasi cha kwamba ni mpaka akikuona kuone wewe kituo cha polisi. Funga kuni tuondoke.
Mimi nakukubali.
Umeona?
Nakukubali kinoma.
Funga kunitonoke.
Uniangushaji.
Yaani kwa jinsi ulivyonifurahisha leo jioni nitakuja kulala kwako. Ndio.
Sawa, nakufungia. Funga kuni na beba. Nakubeba na
Mpaka nyumbani. Jamani.
kamba ziko wapi? Karibu kiongozi. Maana uji huu unaonekana ni waheri.
Leo hakuna kheri. Ni shari tu hapa.
Shari?
Juma, hivi unajua jinsi gani nilikuwa nakuamini?
Najua.
Wewe ni kijana pekee ambaye nilikueleza madili na nilikupa mchongo. Ni kijana pekee ambaye nilikupa hata kama sipo, uwepo wako sina mashaka nao katika zile shughuli zetu. Kwa nini umeamua kukata mkono unaokulisha?
Kwani nimefanya nini?
Naomba nikuulize swali. Hivi ni nani alokufundisha hizi biashara?
Ni wewe.
Na aliyokufanya unamiliki ile eneo?
Yote hayo ni wewe.
Bila shaka mimi ni mwalimu mzuri kwako, eh?
Nalitambua hilo. Hilo nalielewa.
Basi kawaida ya mwalimu waga amfundishagi mwanafunzi mbinu zote. Ana matatizo katika akili. Kijiji kizima wanajua ulichokifanya. Sijui unanielewa? Na sikutegemea, yani nashindwa kuelewa, nashindwa. Sasa basi, sitaki kukufanya kitu kibaya. Una machaguzi mawili tu: kunirudishia fedha yangu au upeleke mifugo mafichoni. Sitaki uione rangi ambayo ipo ndani yangu. Umenielewa?
Kiongozi. Kiongozi. Hii ni ishara ya nini? Ni ishara gani? Yule ndo mtu pekee ninomtegemea. Na huyo itakuwa Kanyale. Ni lazima itakuwa Kanyale. Kuna kitu cha kufanya. Ni kweli, ila kufa hatufi, ila cha moto ndugu yangu tutakiona.
Unafurahisha sana. Kwa kuwa una chakula cha kusaza nyumbani kwako, ndio maana ufikiri chochote.
Hilo silikatai.
Na hifadhi ya chakula kingi sana. Lakini siku zote wakulima mnajisahau kitu kimoja. Kumbukeni, kidimbi humstiri sana mkulima.
Nashukuru kaka, ila nitakuwa kuna kitu tumejifunza kutoka kwako.
Na mimi nipo pamoja na wewe. Nataka na wewe utoboe mwaka huu.
Halo. Halo. Nakusikia. Nakusikia, nakusikia. Halo. Nakusikia.
Na Kanyari.
Unaongea na Kanyari.
Safi. Sasa najua hii namba ngeni kwako. Nina ujumbe nataka nikupe.
Ujumbe?
Ndio ujumbe.
Halo.
Juma unamfahamu?
Juma.
Ndio Juma.
Juma namjua, ni rafiki yangu.
Unamjua kivipi?
Kwani vipi, mbona maswali mengi? Polisi hao.
Hapana, usiogope. Mimi ni rafiki mwema tu kwako.
Nishakwambia Juma na sikia sasa. Nishakwambia Juma namjua, ni rafiki yangu.
Sawa. Sasa ujumbe wangu unahusu tukio la jana lililotokea kule porini usiku.
Tukio la jana?
Lililotokea porini usiku.
Tukio gani sasa?
Naona unajitahidi kukwepa, lakini najua unafahamu kwamba kuna porini.
Halo.
Nakwambia unakwepa, lakini unajua unafahamu kuna tukio lilitokea jana usiku.
Mbona nichanganya bwana? Bado sijakuelewa kabisa.
Juma ndiye alishirikiana na baadhi ya wenzie kuzunguka na kuchukua mizigo.
Aisee. Hebu sikia. Ujue taarifa unazonigea, naona kama unanichanganya hivi. Yaani nataka ufunguke, yani nikuelewe. Naona kama unanizunguka zunguka, yani unanichanganya, sielewi kwa kifupi.
Kuhusiana na wale mifugo ambao walikuwa porini mlikuwa mmewaiba Mweka. Juma ameuzunguka na ameuchukua, amefanya dili na baadhi ya watu ili apate pesa nyingi kuliko nyinyi. Mimi ni rafiki mwema kwako, ninakufikishia tu huu ujumbe. Kwa hiyo kazi ni kwako, ukubali udhulumiwe au upiganie haki yako.
Aisee, unasema Juma kanizunguka mimi Juma? Eh? Halo? Juma kanizunguka. Si.
Ah, oya Juma. Safi.
Niambie mwanangu.
Kama kawa.
Naona umetulia. Mishe vipi?
Safi mwanangu, nakuona.
Mbona kinyonge?
Ah, wewe unajua mwanangu maisha sasa hivi yamekuwa sio rafiki kabisa.
Ah, niambie bwana.
Sema mwanangu unawaka kishenzi yani.
Ah, nang'aa wapi bwana unaanza kuleta majungu?
Hamna, mimi nakuchana kweli, mimi si tunakuona mzee.
Okay, poa basi nang'aa. Barida.
Au vipi?
Eh.
Lete jipya sasa.
Ah, bwana sikiliza nikupange mwanangu. Unavyoniona hapa nimetoka town. Nimetoka kuchukua mzigo, nimetoka kulenga. Hii mitumba unavyoiona. Yaani sasa hivi nataka niingie kwenye biashara hii. Nasambaza mitumba kijijini hapa. Zile issue zetu mwanangu, mimi naamua kuachana nazo. Maana wewe angalia, polisi wanatutamani sisi, raia wanatutamani, yaani ile vagalanti. Kwa hiyo mimi naacha naingia huku.
Au sio?
Eh, ndio hivyo mwanangu.
Sasa kama hizi issue unaacha mwanangu, mimi inakuwaje sasa? Bunda langu nalipataje?
Lakini kilichotokea wewe si unajua, mzigo si watu nini waliingilia kati? Mzigo upo kwa maskari. Sasa unafanya nini? Ndio mnakuja kuniambia.
Oya Juma, sikia nikwambie kitu kimoja, au sio? Wewe usijifanye kwamba unataka unizunguke mimi. Mimi mchezo mzima na uelewa. Umeelewa vizuri? Usitaki kunijua mimi jinsi nilivyo. Unanisoma?
Wewe mwanangu unazingua ujue kanyaye.
Sio unazingua. Wewe sasa wewe ndo unataka kunipandisha mimi hasira ili ujue mimi nikoje.
Unazingua. Sasa nakupandisha hasira vipi?
Juma, sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe subiri subiri chukua mikanda.
Unazingua mwanangu, unazingua. Unazingua bwana, unazingua, unajua unazingua.
Wewe usilete habari hizo.
Wewe unajua unazingua.
Usilete habari hizo. Wewe unajua. Wacha kausha.
Unazingua bwana, unazingua.
Kausha.
Nitakuumiza.
Kausha.
Nitakuumiza ujue. Nitakuumiza ujue. Nitakuumiza. Sikiliza mwanangu. Sikiliza mwanangu. Mimi mwenyewe ng'onda vile vile, mimi mwenyewe ng'onda.
Oya Juma, kausha. Kausha mwanangu.
Yaani mimi naweza nikanuka mwanangu, mimi mwenyewe ng'onda.
Kausha.
Nakwambiaje? Yaani mimi mwenyewe hizo pigo naziweza.
Sasa ndio nishachukua hizo, nishachukua.
Agutu. Agutu. Nini? Agutu. Nini?
Nangancha kule. Nangancha kule. Nangancha kule. Nangancha kule. Nangancha kule.
Olewe.
Mm.
Unitegeleze sana.
Sawa sawa.
Ino mgwanga na nkhondo. Na nkhondo nkulu sana.
Anasema kwamba una tatizo, tena tatizo kubwa sana.
Ino kadukana na bingwa.
Wewe umekutana na bingwa.
Iyo shughuli kudamanya.
Hiyo kazi unaofanya
Ungekwa ileke haraka na mara moja.
unatakiwa iache haraka sana,
Kwa sababu sio yedi.
kwa sababu sio nzuri,
Hata mjamii haikupendeza kabisa.
hata kwenye jamii haipendezi kabisa.
Kwa mimi naunga aleke haraka.
Kwa hiyo fundi anasema uache haraka,
Mna kilasinya. Yuno bingwa tisa.
ila kila kiangalia huyo bingwa anatisha.
Achelewe kidogo tu. Nachimjala.
Ungechelewa kidogo tu tungekusahau, ungekufa,
Mna nahone.
ila utapona.
Chimlombeze Maulana.
Tumuombe Mungu utapona.
Mimi sina tu. Mna ingikuwa chipate zogolo inkundu.
Inatakiwa tupate jogoo Mwekundu.
Eye, tije sema shughuli.
Ili tufanye hii shughuli yako.
Mateso. Ah. Wewe Mateso.
Hey, ah.
Eh bwana, mbona unaunguza huku?
Naunguza nani? Ah, bwana. Mwanangu nilishajisahau yani.
Unajisahau kweli. Ah.
Eze.
Unataka kula mkaa?
Ah, mwanangu karibu.
Ah, asante.
Ah, karibu sana. Bye.
Vipi?
Fresh.
Hizi kazi sio zetu. Hizi zina watu wake. Maana ile ipua ipua nilivyokuona pale, ipo siku nitakukuta ndevu umeziacha pale pale jikoni.
Utafanyaje sasa bado hatujaoa baba?
Ah, sema nini? Ndugu yangu, sasa wakati umefika. Inabidi uoe kaka.
Utafanya huo mpango mwanangu.
Ah, muda unaenda huu. Maana hata mimi ningefurahi sana hapa ningepokelewa na shangwe zile, unajua zile shemeji karibu karibu nini mara ndizi. Ipo siku na mimi niufinye mchele hapa. Si unajua mchele nazo unavyokuwa mtamu. Na mimi naufinye wa shemeji. Muda unaenda. Sasa wewe mara hii unajiunguza, nimekuona pale unavyokukuruka kuliokoa hilo jungu. Nikasema ndugu yangu kashapatikana.
Ah, bwana muda ukifika kaka utaoa tu. Sema muda bado.
Ah, uoe bwana, uoe. Wanasemaga wenyewe mchelewa chelewa ukuta mwana si wake.
Ah, bwana wewe bwana nawe kwa maneno ndugu yangu.
Ah, maneno vipi bwana? Wewe unanikataaga hivyo tu, nikikupanga unaniambia nina maneno. Sema nini? Bah, sijategemea ujue kukukuta hapa saa hizi. Maana huu muda ni wakati wa shamba.
Ah, mimi kule bwana shambani kila kitu nishafanya. Yale mabiu yote nishachoma.
Oh.
Sawa, visiki visiki vishang'oa. Kwa hiyo shamba liko safi. Kwa hiyo sasa hivi ni muda mimi kuachia nyama.
Na mwaka huu ndugu yangu kama Mwenyezi Mungu atalimwaga ilisika vizuri. Ah, ndugu yangu mwakani sijui tutakamatia wapi. Maana ulivyojipanga kwenye lile shamba, hata mimi mwenyewe nikipita pale lazima kwanza nisimame niambie ndugu yangu anataka kuelekea wapi sasa hivi. Eh?
Ah, yani kama mambo yakiwa mazuri, sawa. Nachotaka nikifanye pale ni kununua mbegu bora za kisasa.
Ndio.
Anajua pale hindi itakalotoka pale babu kubwa.
Sema tuombe tu Mungu. Tulichotarajia ndio kiwe.
Sema nini mwanangu, tumeongea sana afu juu hapa kuna ndizi.
Ndizi zenyewe hizi za kupikwa na wa kiume.
Ah, hizi sasa ndo zenyewe mwanangu, si unajua?
Da.
Hizi mwanangu inabidi tuguse mwanangu, si unajua?
Sema fresh tu. Ah. Sema mimi nipo fresh ila nini? Ngoja nitie baraka tu.
Tia mwanangu, si unajua?
Da. Waendiza juu kule.
Shamba lile kule. Kizazi.
Ruto.
Oh, Maganga.
Habari?
Safi vipi?
Safi, kwema.
Ya, kwema.
Niambie.
Safi.
Nimetoka zangu huku. Nasikia nikajua wamekaa. Kumbe ni wewe. Unajua sisi wa kijijini bwana. Labda nitakuta hata kitoweo. Mambo mengine yaendelee.
Sawa, vizuri.
Basi poa, mimi na
Ila Maganga, samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa na maongezi naye kidogo tena kwa nimekuwa.
Maongezi? Sawa.
Aya, samahani lakini kama nitakukwaza.
Bila samahani, usijali.
Aya. Maganga. Unajua mimi Agutu pale nyumbani kwetu naishi mimi na mama yangu, na mamangu ni mpenzi mkubwa kwangu
sana.
Katika maisha yangu sijaipata upendo wa mtu mwingine zaidi yake, ila kwa sasa kuna penzi moja nimelipata nje na upendo wa mama, limenisukuma nikwambie. Naomba nikuombe ombi. Naomba ni ujumbe huu umpelekee Mateso.
Mateso? Ujumbe upi?
Nimetokea kumpenda sana rafiki yangu. Amenisukuma sana kuwa naye, kujali kwake, kunijali pia mie.
Sawa, nitamueleza kwa sababu salamu sio mzigo. Haina shida, nitamwambia. Lakini haina shida, nitamwambia.
Asante.
Okay.
Naomba unisamehe kama nimekukwaza.
Ah, usio na shida. Haina shida. Wala usijali. Kuwa na
Asante.
Huyo analia, we kaua mwenyewe analia, we mchawi kaua huyo analia, we kaua mwenyewe analia, we mchawi kaua huyo analia, we kaua mwenyewe analia, we mchawi kaua huyo analia, we kaua mwenyewe analia, we mchawi kaua huyo analia, we kaua mwenyewe analia, we mchawi kaua huyo analia, we kaua mwenyewe analia.
Tekelezeni mame, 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 tekelezeni mame. Analia muongo, analia muongo,
Kaua mwenyewe
analia muongo, analia muongo, analia muongo, analia muongo, analia muongo, analia muongo, gerezani mame, gerezani mame, gerezani mame, gerezani mame, gerezani mame,
kaua mwenyewe kaua huyo kaua mwenyewe sio ndima, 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 sio ndima,
gerezani mame, gerezani mame,
sio ndima, sio ndima,
gerezani mame, gerezani mame, gerezani mame.
sio ndima, sio ndima. Mchawi kaua huyo analia, kaua mwenyewe analia, mchawi kaua huyo analia, kaua mwenyewe
Muongo, analia muongo, muongo,
Usiku analia uongo. Analia uongo. Analia uongo. Analia uongo. Sio ndima. Analia uongo. Sio ndima. Sio ndima. Analia uongo. Analia uongo. Analia uongo. Analia uongo. Analia mawe. Gerezani mawe. Gerezani mawe. Gerezani mawe. Analia muongo. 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 Uchawi sio ndima. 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 Tekelezeni mame. Tekelezeni mame. Tekelezeni mame. Tekelezeni mame. Analia muongo.
Twendeni basi.
Analia uongo. Analia uongo.
Naomba unga. Naomba unga basi. Naomba unga basi. Mama toka! Toka toka toka.
Mchawi kaua huyo.
Shika! Shika!
Mchawi kaua huyo analia. Kaua mwenyewe analia. We mchawi kaua huyo analia. Mchawi kaua huyo analia. Kaua mwenyewe analia. Mchawi kaua huyo analia. Kaua mwenyewe analia.
Mambo vipi?
Poa.
Shwa, kama kawaida na kuona upo katika chombo chako cha kujidai.
Kwa kawaida.
Hii ni nini sasa hii?
Hii ni ngongongo.
Ngongongo hii. Ila si kama baskeli. Kwa hiyo hii haiwezi kutembea mpaka mlimani au
Inaweza kutembea kwenye seleza.
kwenye sehemu za kuteleza. Na hii umetengeneza mwenyewe au umetengenezewa?
Nimetengeneza mwenyewe.
Kweli?
Ndio.
Uliona wapi mfano hivi na moyo ukaamua kutengeneza?
Nimeona kwa wazigua huu.
Kwa Wazigua. Ise kazi. Kwa hiyo hiyo unatumia kufanya shughuli gani? Kubebea nini?
Kubebea maji tu.
Maji. Nataka niione ninavyobeba maji. Hebu kwanza iendeshe.